علي قائدي قائدي.
Naam, assalamu alaikum popote ulipo mpendwa mtazamaji wa Shohadaa Media. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Madrasa Zetu, kipindi ambacho tunazungumza na wanafunzi tofauti tofauti na kipindi ambacho tunapita kila madrasa. Lengo ni kuweza kufahamu wanafunzi ni yapi ambayo wanajifunza katika madrasa na ni kipi ambacho wanaweza kuwaelekeza wanafunzi wenzao kupitia kipindi hiki cha madrasa. Mimi ni Latifa Mohamed nitakayekuongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati. Naam, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo hapo awali nimekufahamisha kuwa tuko katika eneo la madrasa ya GHARIBUT-TUSI iliyoko pembezoni kabisa mwa barabara ambayo inaelekea Murieti, na hapa ni Uswahilini maeneo ya Mlimani. Madrasa hii ina wanafunzi wengi ambao tumewakuta katika eneo hili. Lakini hapa mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha katika kipindi chetu cha Madrasa Zetu, tutazungumza na wanafunzi lakini pia tutazungumza na mwalimu. Na hapa niko na mwalimu ambaye ni shekhe katika madrasa hii. Atatufahamisha kuwa yeye anaitwa nani na ana wanafunzi wangapi, lakini pia atatufahamisha kuhusiana na historia fupi ya madrasa hii. Mimi ni Latifa Mohamed nitakayekuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Andamana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati, na hii ni Shohadaa Media. Karibu. Naam, mpendwa mtazamaji, kama nimekufahamisha kuwa niko na Sheikh na sasa tunaenda kuzungumza naye moja kwa moja. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah taala barakatuh. Vipi hali zenu?
Salama, tunamshukuru Mungu. Vipi wewe?
Alhamdulillah.
Naam Sheikh, tumekuja katika madrasa yako. Tungependa kujua kwanza, mimi pamoja na mtazamaji tunapenda kujua wewe unaitwa nani?
Naam, ndugu zanguni, mimi kwa majina naitwa Salum Saidi Hassani, ni mwalimu wa madarasa hii GHARIBUT-TUSI. Naam, kama tunavyofahamu sisi kama walimu tunapitia mengi sana kuhusiana na masala ya jamii, na mimi tatoa historia fupi katika madarasa hii ya GHARIBUT-TUSI iliyomo pembezoni mwa mji wa Arusha, sehemu ya Mlimani. Insha Allah, kwa mimi nilianza madarasa hii, na kabla sijaanza mimi kuna walimu walipita kabla yangu. Kwa hiyo mimi nilianzisha kufufua madarasa hii katika mwaka wa 2017. Mahala hapa nilianza rasmi kufundisha, lakini nilipofika hapa wanafunzi wangu au wanafunzi niliowakuta walikuwa wanafunzi 10, ndio nilianza nao na tukaendelea mpaka mwaka huu. Sasa hivi wanafunzi nimeshapata wanafunzi takriban wako 50, na wapo wengine tumewatoa tukawapeleka sehemu mbalimbali katika vituo vyetu, vituo vingine.
Shukrani. Kama ambavyo umetufahamisha kuwa madrasa hii ilianza tokea umeanza wewe kulikuwa na wanafunzi 10 na sasa imefikia wanafunzi takriban 50. Labda ni mbinu zipi ambazo umeweza kuzitumia ili wanafunzi waliokuwepo 10 mpaka hadi sasa kufikia 50? Ni mbinu zipi ambazo umezitumia?
Naam, shukrani. Kwa mimi mbinu nilizozitumia ni kuwatembelea au kutembelea majumbani, kukaa chini na kuzungumza na wazazi na kuhusiana na madarasa hii niliyoanzisha mimi. Ni kwamba kwa kweli nilipitia changamoto nyingi sana. Wapo wengine walikimbia, wapo wengine hivi na hivi. Tulipewa maneno, tulipewa kashfa nyingi sana. Wengine mpaka wazazi nafika mahala wanasema kwamba msipeleke watoto pale. Basi mi changamoto, na mimi kama mwalimu sikukata tamaa, Nilikaa nao wazazi na kuwaelewesha na kuwaelimisha kwamba madarasa yetu iko hivi na hivi, na kweli alhamdulillah waliitikia wito wangu, na mpaka sasa hivi kama mnavyoona wanafunzi wako wengi. Na vile vile wale wanafunzi nilioanzaga nao ambao niliwakuta wako wanafunzi 10, sasa hivi nilishawapeleka sehemu mbalimbali kwenda kujifunza elimu. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi tumbakia na wale wanafunzi wapya walioingia.
Naam, shukran Sheikh. Labda katika wazazi kutokuleta watoto wao ilikuwa ni kwa sababu gani wazazi walikuwa wanasema labda msiweze kuwapeleka watoto katika madrasa ile?
Shukran ni kwamba walimu wale wa kwanza waliopita, kwa sababu kila mwalimu alikuwa akiletwa hapa alikuwa anapitia changamoto nyingi mpaka kufikia mahala mwalimu yule anakata tamaa na kuondoka. Kwa hiyo ilipelekea mpaka baadaye wazazi wakakata tamaa, wakasema kwamba iweje tu tunapeleka wanafunzi mara mara kidogo walimu wameshabadilishwa, wengine wamekimbia, wengine hawapo. Kwa hiyo ile changamoto iliyopitia sana, wakadhania kwamba na mimi pia itaweza nikaacha kufundisha, kwa sababu kwa kweli mazingira ya hapa ya madarasa hii kwa kweli ilikuwa ni changamoto nzito, kwa sababu kutokana na shutuma tulivyoanzisha hapa watu wengi, na siku zote tunavyofahamu ya kwamba wapo binadamu wanaopenda maendeleo ya jamii na wapo wanadamu wengine hawapendi maendeleo ya jamii. Kwa hiyo hizo ndo changamoto na mambo mengi kweli. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama mnavyofahamu sisi walimu tunapitia changamoto nyingi sana.
Naam, shukran Sheikh. Kutoka wanafunzi 10 hadi wanafunzi 50, labda umesema umeweza kuzungumza na wazazi, vipi mwamko wao katika kuzungumza nao, lengo kuweza kuwaleta watoto wao hapa ili kuweza kupata elimu?
Kwa kweli wazazi nilikaa nao nikazungumza nao. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, wazazi waliniitikia mpaka tukawa tumeongeza idadi ya wanafunzi, na wanafunzi wapo wanatoka madarasa mbalimbali wakija hapa. Kwa hiyo ni mafunzo tunayatoa, kwa sababu kwa yale mafunzo walioyapata wanafunzi wanapofika kwa wazazi wao na kuwaelimisha wazazi wao, wazazi wanapata ule moyo na ule mwamko wa kujifunza, eti wa kusema kwamba kweli madarasa hii iko vizuri, na vile vile mwalimu wao ana ushirikiano pamoja na wazazi wa wanafunzi.
Naam, shukran. Labda katika changamoto ambazo umeweza kuzieleza, labda ni mafanikio yapi ambayo umeweza kuyapata? Changamoto tunajua katika maisha sehemu yoyote lazima kuwe na changamoto, lakini palipo na changamoto lazima kunakuwa na mafanikio baadaye. Changamoto huwa ni mwanzo. Labda ni mafanikio gani ambayo umeyapata kuanzia kipindi hicho hadi sasa?
Na mafanikio niliyopata mpaka sasa hivi, kwanza kuanzia wanafunzi 10 mpaka kufikia wanafunzi 50, haya ni mafanikio makubwa sana. Kama nilivyoelezea kuhusiana na changamoto. Changamoto ni kwamba nilipofika hapa nilikutana na jamii mbalimbali na nyuso tofauti tofauti. Wapo wanataka mafanikio na wapo wanataka maendeleo, lakini mimi sikujali, sikukata tamaa. Nilikaa nao chini, nikazungumza nao, nikawatembelea manyumbani mpaka tukaanzisha daula au tukaanzisha masiku ya dua ya kwamba mimi natoka na wanafunzi wa mama, tunatembeleana au tunatembea nyumba hadi nyumba ili kufanya ile dua. Na katika hiyo dua tulikuwa tukizungumza na Na wenye nyumba mambo mbalimbali ya kuhusiana kwanza na wanafunzi na kuhusiana na mambo tofauti tofauti ya kuleta maendeleo. Ndo hayo ndo mafanikio yangu mpaka kuwa na wanafunzi kama idadi kubwa kama hii, kwa sababu kutoka wanafunzi 10 mpaka sasa hivi 50 ni changamoto kubwa sana.
Na sasa ni wasaa wa kuzungumza na wanafunzi katika eneo hili la GHARIBUT-TUSI. Wanafunzi, assalamu alaikum. Hamjambo? Kaifa alhal? Alhamdulillah. Naam, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuwaona, hawa ndio wanafunzi ambao wako katika eneo hili la madrasa ya GHARIBUT-TUSI. Na hapa tutaweza kujua ni yapi ambayo wanafunzi hawa wanajifunza kupitia waliofundishwa na mwalimu wao. Wanafunzi, mko tayari kwa maswali? Mnajifunza nini katika madrasa yenu? Kwa mfano, ehe, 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 ehe. Yote haya mmeweza kujifunza eh? Mnaniahidi nini labda kwa siku ya leo? Mtanisomea machache? Mko tayari kusoma hayo machache? Basi ninataka mwanafunzi mmoja aje hapa mbele atuelezee ama atusomee chochote ambacho yeye anajua amefundishwa na mwalimu wake. Yeyote ambaye yuko tayari anyooshe kidole, mimi nitamchagua, atakuja hapa mbele ataweza kutusomea chochote alichofundishwa na mwalimu wake. Mpendwa mtazamaji, nimepata mwanafunzi mmoja ambaye yeye atatusomea chochote alichofundishwa na mwalimu wake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Unaitwa nani?
Naitwa Haura binti Hamisi.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Nimejifunza sira ya al-Imamu al-Mahdi.
Unaweza kutusomea sira ya Imam al-Mahdi? Tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Imamu al-Mahdi huwa Muhammad bin Hassan ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na hakika yeye ni Muhammad bin Hassan ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wa ummuhu Sayyidat Narjis, na mama yake ni Sayyidat Narjis. Ulida bi Samarai, amezaliwa Samarai, nisfu Shaabani, katika nusu ya mwezi wa Shaabani, sanati 250 min alhijra, mwaka wa 250 Hijiria. Wa huwa akhiru minal masumin, na yeye ni wa mwisho katika masumin. Min hujajillahi alal ardhi, katika hoja wa Mwenyezi Mungu. Wa khatama khulafaa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni wa mwisho katika makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwa akhiru a'immatil muslimina 12, na ni wa mwisho katika maimamu 12. Walaqad atala Allahu umruhu sharifu fi hadhihi dunya, na hakika Mwenyezi Mungu amemrefusha umri wake katika hii dunia. Likai la tabqa al-ardha bila hujjata, ili isibaki ardhi pasina hoja ya Mwenyezi Mungu. Idhan laula alhujjata lasakhatil ardha bi ahliha, hivyo basi asingekuwa al-Imamu al-Mahdi ingeangamia ardhi na vilivyomo. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake pamoja kizazi chake kitoharifu. Man mata lam yaarifu imama zaman, atakayekufa hamjui imamu wa zama zake, mata mitatan jahilia, atakufa kifo cha kijinga. Ndugu zangu ni Waislamu, hadithi hii inatufunza kuwa atakayekufa hamjui imamu wa zama zake atakufa kifo cha kijinga. Wailahuna atafi, mpaka hapa namaliza. Washkurukum bihusni istimaikum, na nashukuru kwa kunisikiliza vizuri. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sote tuseme mashallah, jazakumullahu khair. Tumemsikiliza vizuri mtoto wetu Haura alivyotuelezea, na mwingine ambaye anaweza kutusomea chochote alichofundishwa na mwalimu wake.
Unaitwa nani?
Samira Ali.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Nimejifunza kuhusiana na Uislamu.
Uislamu eh? Aya, tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mal Islam, nini maana ya Uislamu? Huwa masharahu Allah subhanahu wa ta'ala, ni sheria yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ala lisani nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juu ya ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min al-ahkami fi Qur'anil Karim, kutokana na hukumu katika Qur'an tukufu, wa sunnatin mutahhara, na sunna takatifu, kal imani billahi, kama vile kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, wa maarifati sifati, na kujua sifa zake. Mahia sifati Allahi, ni zipi sifa za Mwenyezi Mungu? Khaliqun, muumbaji, razaqun, mtoaji riziki, alimun, mjuzi, adilun, mwadilifu, azizun, mtukufu, rahimun, mwenye huruma, ghafarun, Mungu wa msamaha. Wa ilahuna tafi, mpaka hapa namaliza. Wa ashkurukum bihusni istimaikum, na nashukuruni kwa kunisikiliza vizuri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mmemsikiliza vizuri eh? Aya kakae. Sote tumwambie jazakumullahu khaira. Na sasa ni zamu ya wavulana. Wamesoma wanawake wawili, sasa ni zamu ya wavulana. Yoyote anyooshe kidole aje hapa atusomee chochote alichofundishwa na ustazi wake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema eh? Unaitwa nani?
Mariam Hamisi.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Nimejifunza kuhusiana na Albaiti.
Na leo umetuletea nini?
Nitawaelezea kuhusiana na Albaiti.
Ah, shukran. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taarifu Albait, kwa jua Albait. Kad arifna anna qaraba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatumejua juu ya watu wa karibu na nyumba Mtume, alladhina wajaba alaina, wale ambao ni wajibu kwetu sisi, hubuhum, kuwapenda wao, watoati, na kuwatii wao, waliktidao bihim, na kuwafuata wao, hum, nao, Ali ni Ali, Fatima na Fatima, abinahuma, na watoto wao wawili, Al-Hasan wal Hussein, Hasan na Hussein. Falnataarafa ala sadatina alkiram, basi tujuzane juu ya watukufu wetu wa karimu, wa aimatuna alhuda, na maimamu wetu waongofu. Ndugu zangu Waislamu, nitawaelezea kuhusiana na Imamu Ali. Imamu Ali alayhi salam huwa Ali ibn Abi Talib, ni Ali mtoto wa Abi Talib, ibn ammi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtoto wa baba mdogo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Walida kabla an yubatha Rasulullahi, amezaliwa kabla ya Mtume atimiza kwa Mtume, biasharati sinina takriban, kwa miaka 10 takriban. Warabahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akalelewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, fi baiti, katika nyumba yake. Wa huwa tiflu saghir, aliyekuwa ni mtoto mdogo. Wa huwa awwal man aona min arrijali birrasul, na yeye ndio wa kwanza kumwamini Mtume katika wanaume. Wa aktharahum ilman, na alikuwa ni mwingi wa elimu. Kad madahu Allahu bi ayatil kathira fil Qur'an, akamsifia Mwenyezi Mungu kwa aya nyingi katika Qur'an. Kama madahu Rasulullah bi hadithil kathira jiddan, kama alivyomsifia Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa hadithi nyingi sana. Liarifu akahu, ili apate kujua haki zake, wa shakhsiyatahu, na utu wake, fayaktada bihi, ili apate kumfuata. Kad sharaka fi harbi dhiddul mushrikina wal yahud, alishiriki vita dhidi ya shirikina na Mayahud. Wakatala shajaanihim, na akaua mashujaa wao, wa abtalahum, na waongo wao. Wastushhida Imamu Ali alayhi salam, na akatoa shahada Imamu Ali alayhi salam fi sanati 40 lilhijra, baada ya wafati Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kufa Mtume wa Mwenyezi Mungu bi 30 sana takriban, kwa miaka 30 takriban. Baada an dharaba wadul mujrimina, baada ya kupigwa na mmoja wa ovu, bisaifin, kwa upanga. Wa huwa sajidu fi salati alfajr, Aliyakuwa amesujudu katika swala alfajiri, fi masjidi al-Kufa, katika msikiti wa Kufa, fi Iraq, uliopo Iraq. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi suratul Maida, katika suratul Maida, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika walii wenu hasa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, walladhina amanu, na wale walioamini, alladhina yukimuna salata, ambao husimamisha swala, wayutuna zakata, na hutoa zaka, wahum rakiun, wakiwa wamerukuu. Wa ila huna aktafi, mpaka hapa namaliza. Wa ashkurukum bihusni istimaikum, na nashukuru kwa kunisikiliza vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sote tumpongezeni tuseme mashallah, jazakumullahu khair. Haya kaka. Tunahitaji mvulana mmoja ambaye aweze kutusomea na yeye chochote alichofundishwa na mwalimu wake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Unaitwa nani?
Haidar bin Ali.
Umejifunza nini kwa siku ya leo?
Nimejifunza kuhusiana na matendo atakayoulizwa mwanadamu siku ya Kiyama.
Unaweza kutusomea? Haya, karibu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kama yusalu al-insanu yawmal qiyama, ma atakavyoulizwa mwanadamu siku ya Kiyama, an tadhuil wakti, kutokana na kupoteza muda wake, wa kuwati shababi, na kutokana na kupoteza nguvu za ujana wake, wa mali, na kutokana na mali zake, wa adamil istifadati minha, na kutokupata faida kutokana na nguvu za ujana na mali, fi fi'lil khairi, pia na kutenda mambo ya kheri, wa taatihi Allahi, na kumtii Mwenyezi Mungu. Yusalu kadhalika an hubbi ahlul baiti, na vile vile ataulizwa kuhusiana na kuwapenda ahlul baiti. Idhan an hubbi ahlul baiti faridatan wajibatan ala almuslimina jamia, hivyo basi kuwapenda ahlul bait ni faradhi na wajib kwa Waislamu wote. Wa hubbu ahlul baiti, na kuwapenda ahlul baiti, walahum, na kuwatawalisha wao, wale ikhlasu lahum, na kutakasa matendo yetu kwa ajili yao, wa bima wasala ilaina anhum, na kwa yale waliotuachia kutoka kwao, mina riwayati wa ahkami wa hadith, kutokana na riwaya, hukumu na hadith. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Shura, katika surati Shura, ayatu 23, katika aya ya 23, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurbat, sema e Muhammad, siwaombi malipo yoyote isipokuwa mwapende watu wa karibu yangu ahlul baiti. Wa ila huna aktafi, mpaka hapa namaliza. Wa ashkurukum bihusni istimaikum, na nashukuru kwa kusikiliza vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sote tumpongeze kwa kusema mashallah, jazakumullahu khair. Haya kakae.
وحكمة الكرماء.